ChaKijani. ChaKijani. Switch.
Kwenye ChaKijani leo tunapiga story na anaitwa Daxo Chali, producer kutoka MJ Records, na anatuchana mastori kibao.
Mhm.
So kama kawaida, right, twende. Jamaa huyo hapa kwenye line sasa inataja simu mara nyingi na asipokee.
Mm.
Hiyo Daxo ni aje? So kitu cha kwanza ambacho natamani sana kukijua, wewe ni moja kati ya watu ambao umefanya kazi kwa ukaribu sana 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 na Haitham, na nadhani watu walimfahamu kupitia MJ Records. So natamani kujua kwanza mlikutana vipi na wapi na mpaka ikapelekea wewe na Haitham kuanza kufanya kazi chini ya MJ Records.
Haitham tulikutana, kuna kipindi nilikuwa nafanya kazi na Dino, nilikuwa namsimamia kwa kuna video ya Dino alikuwa na shoot. Kwa wakati natafuta ma video vixen, kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Natasha, ndo nilikuwa nataka awe video vixen. So ilikuwa nimemtafuta ghafla sana, ndo akaniambia kuna rafiki yangu anaitwa Kim, labda nimwambie yeye ndo aje. Umeona, tukaelewana nini bei nini fresh, akanigia namba ya Kim, akaja kwenye video kesho yake. So wakati tuko location alikuja na rafiki yake, tuko kwenye location akawa anaimba imba nini nini, nikagundua tu atakuwa msanii. So tulipotoka hapo tukamwambia tutakuja studio nini nimrekodi nini, nikamrekodi sample za sauti, ndo tukaanzia hapo sasa.
So kipengele kilikuwa kirefu kidogo kuanzia kwenye video vixen and all that.
Mm.
Lakini pia ni kitu gani ambacho ulikiona kwake na ugumu gani pia uliupata mpaka kuweza kumtengeneza Haitham ambaye huyu tunamuona leo?
Mi kikubwa niangalia tu muonekano wake na muziki aliyokuwa anaimba, nikaona viendani na muonekano wake, so nikasema ngoja ni brand awe apate muziki ambao utaendana na muonekano wake jinsi alivyo. Ndio maana nikatafuta muziki wa Tropical House na vile alivyokuwa anaonekana, nikaona kabisa muziki utafaa, and then baada ya hapo sasa anaweza akafanya muziki wote. So challenge ilikuwa kwenye kumweka fit katika huo muziki, akae katika muonekano ambao utaendana na huo muziki anaofanya.
Okay, kitu cha kwanza muonekano. So muonekano ndio unamata kwenye kila kitu, sinaelewa.
Mm. Mm.
Lakini Haitham ni mtu wa aina gani inapokuja swala zima la kufanya naye kazi?
Ni mchapakazi, anafanya kazi fresh nini kwenye studio session, mtu ambaye anapenda kurekodi muda wote.
Mara nyingi wanasema kwamba watoto wa kike wengi huwa hatuwezi kukaa sehemu moja tukaelewana. Si unaelewa vizuri?
Mm.
Imekuwa hivyo na imejengeka hivyo na inasemekana hivyo mara nyingi. Na natamani sana kujua kipindi ambacho Haitham yuko chini ya MJ, kulikuwa kuna wasanii wengine wa kike wakina nini na nani. Maisha yake na wasanii wenzie ambao walikuwepo kwenye lebo yalikuwaje?
Mimi naona kipindi kile alikuwa iko peace na kila mtu, alichokuwa hapendi tu kwamba ile vionjo vya muziki wake wa Tropical House visikike kwa wasanii wengine tu basi, yani kwamba kama kuna wasanii wengine wafanye muziki yao mingine, ila ile sound ambayo ipo katika muziki wake ibaki katika muziki wake, ila mimi nilikuwa naona kama iko peace na kila mtu tu.
Okay, sijui umemuelewa Daxo.
Mm.
Lakini ilishawahi kutokea mkazinguana kwa kosa la kutotaka kurekodi kwa wakati ambao wewe kama producer unautaka na yeye kwa wakati huo akazingua, na ilikuwaje?
Sikumbuki kama kuna siku ilitokea hakutaka kurekodi wakati alafu nikamtaka aje arekodi alafu akuje, hapana, kwa sababu yeye mwenyewe ndo mtu ambaye alikuwa anasumbua turekodi, turekodi. Mnaweza mkarekodi nyimbo tatu siku moja, nyimbo nne, inategemea na vibe lake, unajua zile.
Okay. Lakini unapokuwa unakaa na mtu unajua kuna vitu unakuwa unapendezwa nayo, kuna vingine unakuwa hupendezwi navyo. Natamani sana kujua ni tabia gani ya Haitham ambayo ilikuwa inakukata sana.
Kwa tabia hapo siwezi kusema, lakini kwa sababu imekuwa muda kidogo, kwa hiyo siwezi kukumbuka vizuri, lakini kuna vitu tu nilikuwa namwambia labda change. Unajua wakati unambadilisha mtu kuingia katika music industry, unajua industry na vitu vyake vingi, sasa sana kwa watoto wa kike. Kwa hiyo unapokuwa unambadilisha mtu, kuna vitu fulani unamwambia bwana bwana, hivi vitu kwa mtoto wa kike hutakiwi kufanya, unajua zile hutakiwi kuwa hivi, ukiwa maeneo haya inabidi ubehave hivi, unajua zile ukiwa na mtu fulani, watu wa aina fulani karibu na wewe inabidi uwe hivi, ukiwa na washikaji zako inabidi uwe hivi, ukiwa na mtu ambaye hujui inabidi ubehave hivi, vitu kama hivyo. Ukiwa kwenye matamasha, sijui ukiwa kwenye interview inabidi ujibu hivi. So anapokuwa anaenda kidogo tofauti ndo kinakuwa kinamkera. So kwa wakati huu siwezi kukumbuka kitu gani hasa.
Kuna mwalimu hapa anatikisa tu kichwa.
Anyway, changamoto kubwa kwa Haitham ilikuwa ni ipi ambayo alikuwa anakutana nayo mara kwa mara kwenye muziki wake, ukiwa kama meneja wake na producer wake pia umekuwa ukizishuhudia hizo?
Changamoto kubwa kwa wakati ule ni kuacha maisha ambayo umeshapitia afu kuja kwenye maisha mengine ya sasa hivi ya muziki. Unajua unakuwa tayari una maisha yako ya nyuma afu umeingia kwenye maisha mapya ya music. Kwa kuna vitu fulani inabidi uviache ili uanze kubehave kama mwanamuziki.
Okay. Na ilishawahi kutokea Haitham akazinguana na mpenzi wake sababu ya ukaribu wenu wa kikazi ambao mlikuwa nao, na ilikuwaje?
Haitham kuzingana na penzi wake wakati kipindi hicho, wakati anarekodi haijawahi kutokea.
Yawahi kutokea. Sema Daxo kapiga sana tagi ubavu.
Tagi ubavu la kutosha.
Sifa kubwa ya Haitham Kim ni nini? Yaani ukimtaja tu Haitham unajua kabisa sifa yake kubwa ni hii hapa.
Sifa kubwa ni hiyo, mchapa kazi yani anapiga sana kazi, anapenda sana kurekodi, anapenda sana kujifunza. Unaweza mkaenda take 100 ili kupata take moja kali, na yeye akafanya hivyo, ukimwelekeza anafanya vile vile unavyomuelekeza. So hata nikisikia ngoma yake kafanya sehemu nyingine, nikisikia labda kuna kitu sijakipenda, najua kabisa huyu mtu ndo amemuelekeza hivyo na alitaka apite hivyo, so yeye anapita unavyomuelekeza wewe.
Okay. Ni vitu gani viwili ambavyo unavikubali sana kutoka kwa Kim?
Tunavikubali ndo hivyo, ni mchapa kazi yani anapiga sana kazi ni studio, anarekodi sana, anapenda sana kurekodi.
Oh yeah.
That's Daxo Chali kwenye Cha Kijani leo, na ametupa mastori kibao ambao pengine hatukuwahi kuyajua, the way ambavyo walikutana wakaanza kufanya kazi, mazingira ya kufanya kazi and all that. So that's it kwenye Cha Kijani leo. So for more, endelea kusikilizia show kubwa ya kibabe East Africa and Africa. Izungumzia The Switch.
Oh yeah.
You already know.
Cha Kijani. Cha Kijani. Switch.